Hiyo meza ambayo umetulia kwenda huko 2027 tunaenda kwa hiyo meza. Wakituzuia tunakuja hiyo meza tunaunda vile meza mpya. Maana hiyo meza imekuwa ni meza ya matatizo kwa watu yetu kabisa. Tunafanya kazi ya upuzi ya kuchimba makaburi, ya kuchinja ng'ombe kama imekufa ni kazi yetu, kupalilia mahindi, si ndio? Kukua watchman, kukua yaya, kukua saka chiku hibu kwetu ndio chizo ni kabisa. Na mimi nimewaambia huko Nairobi huko kawe kijua kwamba hii taifa la Kenya hii iko na jamii 10 na karibu 40 na kitu, si ndio? Na tumesema tunaenda kupanga uongozi vizuri. Hakuna mahali imekuwa decreed in law or tradition or anywhere ya kwamba ati kweli jamii mbili inakuwa rais ya Kenya, huyu anakuwa rais mara mbili mara tatu, huyu akitoka na wacheu jamii wa Kalenjin na Wakikuyu wachie watu wengine. Ama namna gani? Na sisi kama jamii kubwa ya Waluhya, mtu aseme anatembea anaongea ukabila. Kila jamii kuna kiongozi yake. Ukienda kule Rift Valley, kiongozi wa Kalenjin ni nani? Ni nani? Kiongozi wa Jaluo ni nani? Kiongozi wa Kamba ni nani? Kiongozi wa Kikuyu ni nani? Riggy G. Kiongozi wa Luhya ni nani? Si ndio? Sisi tumesema kama Waluhya pia tutakuwa pamoja, tukae pamoja, tuongee na wengine kama jamii zao na kama jamii yetu, ama namna gani? Pili, sisi tukikuwa hapa pia lazima tuongee masuala ambayo yanahusu watu wetu na ambayo yanahusu taifa la Kenya. Kuna watu katika nchi hii wengine tukiongea maneno wanakasirika sana, wanaanza kutafuta na maneno na fitina mingi wanatutafuta. Sisi tumesoma katiba ya Kenya, tunaielewa, tunajua majukumu yetu vizuri. So wale ambao wanatusumbua sisi pia waangalie hii maneno ambayo tunaongea, tunaongea ndani ya sheria ama nje ya sheria. Kama ni ndani ya sheria, hata kama inakuchoma namna gani, wewe vumilia, maana huwezi pambana na nini? Huwezi pambana na sheria. Mimi nitaanza na mambo ya SHA, SHIF. Si mnajua hii maneno nyinyi? Mambo ya afya imegatuliwa, lakini mambo ya SHA, mambo ya SHIF, serikali isikie vizuri, hii kitu haifanyi kazi. Wakati mlianza na mambo ya SHA, mlisema kwamba kila mtu atakuwa kwa SHA, si ndio? Wenye wanajiweza walipe kidogo, wenye hawajiwezi mlisema hawatalipa chochote, na watu wengi wakaingia kwa hiyo mpango bila kulipa. Saa hizi imebadilisha maneno, watu lazima walipe, na mtu analipa ile ada ya mwaka mzima analipa mara moja, sio kama ile NHIF walikuwa wanalipa pole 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 pole, na maximum ilikuwa shilingi 6,000. Saa hizi kuna watu kwa SHA wanalipa hata shilingi 30,000, 18,000, 12,000. Watu wengi hawawezi kulipa hiyo pesa. Mimi napenda serikali isikie sana, maana unaweza kuwa unaongea serikali na hujui watu wanakaa namna gani. Ukiambia mtu akakoletwa hapa mama alipe shilingi 12,000 ndio apate huduma ya hospitali, atapata namna gani? Siko na shida. Sasa serikali ijue kama wanataka SHA ifanye kazi, waweke pesa kwa bajeti, iwekwe kwa SHA, lakini pesa ambayo inatoka wananchi haitoshi yale mahitaji ya matibabu ya hospitali, haitoshi. Sisi kule Kitale tumetibu watu kupitia kwa hiyo SHA. Ile fedha ambayo SHA inatakana kutuletea sisi 72 milioni, mpaka saa hizi hiyo pesa hatujawahi kupewa. Ile NHIF imepotea na milioni 102. Sasa wakati watu wanasema kwamba hakuna huduma, hakuna huduma, fedha ya kuleta huduma inatoka wapi? Tunataka wakati serikali inapanga mipango yake pia ipange ikiangalia inapangia nani. Na Nakhumicha alikuwa anatembea kwa akisema kwamba akikuangalia kama uko na simu wewe ni tajiri kidogo, ukiangalia kama huna nini wewe huna nini, alafu wewe hutalipa, serikali itakulipia wewe, wewe utalipa. Sasa saa hizi kuna mtu yeyote ambaye hajalipa SHA ambaye anapata huduma ya SHA?